Hiyo ni mida ya saa 3 usiku. Nikawa nimechota maji pale kwenye kile kisima, nikaweka kwenye ndoo. Nikatoka pale na ile ndoo. Moja kwa moja nilikuwa nimeifunika mfuniko. Moja kwa moja mpaka sehemu kulikuwa na washikaji wamekaa wanapiga stori. Wanakula nyama choma, kulikuwa na mishikaki pale na choma. Nikafika pale nikaweka ndoo yangu, nikawa nimekaa pale. Nasubiria muda ufike. Basi niko pale nakula kula tu mishikaki, tu mishikaki, tu mishikaki, mawazo ni mengi. Sasa ile ndoo nilivyokuwa nimeishika ni design fulani kama nimetoka kununua mafuta ya kula. Kumbe kuna maji mle. Tayari nimeshachanganyia. Nimeweka unga ule. Tumekaa pale mpaka mida ya saa 5 na madakika hivi. Nikainuka na ile ndoo haraka haraka. Nikaanza kutembea nayo ile ndoo haraka haraka mpaka maeneo ya makaburi pale. Fika maeneo ya makaburi pale, katikati ya makaburi nikaifungua ile ndoo. Kuna dawa nyingine alikuwa amenipa ya unga ina rangi kama ya pinki hivi. Aliniambia utapuliza pande zote nne. Mbele yako, nyuma yako, kushoto na kulia. Nikapuliza ile dawa, nikapuliza, nikapuliza, nikapuliza. Baada ya hapo nikavua nguo zangu zote, nikabaki utupu. Nikaanza kuoga ile dawa. Nikaoga, nikajimwagia kama alivyonielekeza, nikanywa mara 3 maji yale yale nilikuwa naoga. Basi nilipomaliza pale nikavaa nguo zangu moja kwa moja mpaka nyumbani. Nikafika nyumbani nikakuta mwanamke alishalala. Fika nikaweka kale kandoo nje pale. Vua zile nguo nikaziweka kwenye beseni, maana zilikuwa zimeloa maji. Nikaziweka kwenye beseni, nikazimiminia maji kabisa kuziloweka zile nguo. Basi nikaa nimeingia chumbani akiwa amelala mwanamke, nikaingia na mimi nikapumzika. Kesho yake asubuhi nikaa nimeamka. Mawazo kama kawaida nawaza, je, hii dawa itakuwa imefanya kazi au vipi? Kujiuliza maswali. Tamaa ya pesa imenifanya na napoteza sasa nguvu za kiume. Na kuwaje mwanaume ambaye sijakamilika sasa, ni nguvu hazipo, mtoto ninaye mmoja. Kama yani ni mmoja tu. Mawazo yakawa ni mengi kwangu, nafikiria vitu vingi. Yaani unaona kama vile sasa ulimwengu unanitenga. Kipindi hicho ndugu sipatani na ndugu hata mmoja. Ndugu wamenichukia, wamenisusia. Nikawa nimetoka sasa nimeenda kukaa sehemu, nikakutana na washikaji, kwa tumekaa tunapiga story.
Mhm.
Sasa kuna mshikaji mmoja kati ya wale niliokuwa nimekaa nao, wakawa wanafanya kitu kama ubishani hivi.
Ndio. Eh. Mhm.
Wanazungumzia issue ya kumiliki pesa na nini.
Eh.
Mmoja akawa anamwambia mwenzie kwamba
Mhm.
yani mimi mpaka hapa nilipo sasa hivi,
Mm.
mimi nikiambiwa hata hivi nipewe si milioni 300
Mhm.
eti sijui nipoteze nguvu za kiume, mimi nazipoteza, ni bora nichukue hela. Sasa nguvu za kiume na kanazo za kazi gani? Wakati huo sasa wanazungumza hivyo hawajui kama wananichoma mimi, japokuwa hawajui, lakini kwangu mimi sasa huku wakiwa wanaongea hivyo naona hawa watu hawa, yaani nikawa ni mtu wa kujishtukia, mbona kama wananisema mimi.
Okay. Okay. Sawa.
Nikainuka pale, kawaaga, nikaondoka.
Mm.
Ndoka nikarudi moja kwa moja nyumbani. Fika nyumbani sasa mwanamke kashaga nuna, yani unajua amenuna, amekasirika, yani hivi stori zile za kwamba mnakutana baba na mama mnakaa mnaongea, hakuna tena.
Mm.
Unaingia sebuleni unakaa, yeye anaenda chumbani. Anakuwekea chakula anakwenda chumbani. Unaenda chumbani kulala unakuta ashaga sinzia, hataki story. Sasa nikawaza hapa sasa nafanya nini? Nirudi kule kwa yule mzee au nifanyeje? Yaani kuona kabisa kuna kitu kimepungua kwenye maisha yangu. Yaani kuna kitu ambacho nilikuwa nimekizoea hakipo tena. Basi tukawa tumelala bana siku hiyo. Palipokucha asubuhi kama kawaida nikawa nimetoka, nimeenda matembezi, nikawa nimefika sehemu kwenye grocery, nikawa nimekaa, nikaa nakunywa bia pale. Akapita binti mmoja. Yule binti nikawa nimemtamani sana. Yaani nilivyomtizama tu nilimtamani sana.
Nikasema huyu binti ngoja nimchukue. Hii dawa niliyopewa na huyu mganga kipofu pengine inaweza ikawa imefanya kazi. Basi nikamfuata yule dada pale, nikamwambia dada, naomba tuzungumze kidogo. Yule binti hakuwa na yana, akakaa akanisikiliza. Nikamwambia bwana, mimi nimetokea kukupenda sana, kwa naomba usiku wa leo tuwe wote. Yule binti akawa amekubali. Wakati huo mwanamke nimemwacha nyumbani. Binti akawa amekubali, akawa amechukua chumba, akaingia mpaka chumbani kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kwenda kujaribu sasa tena kwamba hii dawa niliyopewa na huyu mganga kipofu inafanya kazi. Basi tukawa tumeingia mpaka ndani, tukaanza harakati sasa za kuamshiana hisia. Tukaanza kutoma sana pale, toma sana pale, tukatoma sana pale.
Mhm.
Binti yeye hisia anazo, ila mimi hisia zinakuwa zinakuja zinapotea, lakini sasa mzigo ndo hautikisiki, haucheze, ufanye chochote kile.
Mm. Sawa.
Nikaona kweli hapa nimekwisha, haina haja tena kufanya majaribio, haina haja ya kwenda si kwa waganga kutafuta dawa, haina haja ya nini, acha nikae hivyo hivyo.
Mm.
Basi nimeamka usiku huo huo nikamtelekeza yule binti mule loji, nikaondoka
Yeah.
toka, nikafika mpaka nyumbani, nikaoga, nikamaliza, nikalala usingizi. Yani nikawa ni mtu wa kulala sasa, naamka na mawazo, nalala, naamka na mawazo.
Mhm.
Siku hiyo palivyokucha, nikawa nimepigiwa simu kule mtaani kwetu nilikokuwa naishi sasa Ngokolo.
Yeah. Ndio.
Nikawa nimepigiwa simu, kaambiwa bana, aliyenipigia ni jirani.
Okay.
Kanipigia simu akaniambia, tangu kipindi kile umepoteaga nyumbani kwenu,
Mm.
mama yako alitibiwaga, kama hizo taarifa ulipewa? Nikamwambia hizo taarifa mimi sikupewa.
Ndio.
Mama yako alitibiwaga akawa amekaa sawa, lakini alikuwa haongei. Akawa amekaa ndani ya siku kadhaa tu akawa amefariki dunia.
Mhm.
Ina maana sasa pale mama akawa amekufa kifo cha mara ya ngapi?
Okay. Yeah.
Cha mara ya pili.
Ah, original.
Original sasa.
Eh.
Akawa amekufa sasa kifo original kile cha mara ya pili.
Okay.
Nilipopewa ile taarifa, I say, nikajisikia vibaya kwa sababu yule mtu alivyonipa taarifa akawa amenikumbusha nyuma.
Mm.
Muda huo ndugu amenisusa, hawataki kabisa mazoea na mimi.
Ndugu.
Ndugu amenisusa, wanaogopa kwamba huyu mtu atatoa kafara.
Okay.
I say, nikajisikia vibaya sana, nikamfuata mwanamke pale, nikawa nimemwambia bana, mke wangu, mama bana, kumbe amefariki.
Mm. Mhm.
Kafariki eh. Sasa kile kifo cha mara ya kwanza kidogo mke wangu kilimtiaga mauzauza, alivyoona tena yule mama alivyorudi kidogo akawa na maswali mengi.
Yeah. Ehe.
Basi
Mm.
sasa yule mwanamke kesho yake asubuhi akawa ametoka, amejitoa yeye sasa kwa ajili ya kwenda kule nyumbani.
Ehe. Okay.
Maana taarifa tulipewa tayari walishagafanya mazishi na nini.
Bado tuma tena.
Akaenda. Alipofika kule kashinda kule siku nzima, akawa amerudi jioni.
Mm.
Alivyorudi akaniambia nina mazungumzo na wewe. Kamwambia mazungumzo na mimi? Mazungumzo gani haya? Kaniambia nina mazungumzo na wewe, kuna kitu nataka tuzungumze. Kaambia poa, haina shida. Tukawa tumekaa sebuleni pale tunaongea. Akaniambia ndugu zako wanakuongelea mambo mengi sana, kwamba wewe sasa hivi unafanya kazi za kutoa watu kafara. Ulimtoa mama yako mzazi kafara kama walivyosema mara ya kwanza, na una mpango wa kutoa mtu mwingine kafara. Ndugu zako ndivyo wanavyosema. Kaambia acha kusikiliza maneno ya ndugu. Unajua siku zote ndugu Hawapendi kuona mtu akifanikiwa kabisa. Sasa mimi nikawa nampa yale maneno ya kumjaza moyo, kumpa moyo aendelee kuvumilia, aone maisha ambayo naishi mimi ni maisha fulani ambayo ni sahihi kabisa. Kumbe mimi mwenyewe hapo nilipo nina mawazo. Nawaza nimeshapoteza nguvu tayari za kiume. Nimeingia maagano hayo kwa sababu ya pesa. Na muda huo sasa pesa tena nimesahau kuitafuta pesa. Japokuwa ilikuwa nikiitafuta siitafuti kwa ugumu, inaingia kiulaini. Lakini nimesahau tena hayo, natumia zile pesa faida nilizozipata nazitumia kwa ajili ya kutafuta dawa za nguvu za kiume. Basi kama ameongea maneno yale, kaongea vile, sasa akaniambia wewe mwenyewe hapo ulipo hamna chochote ambacho tunafanya humu ndani, mimi nimekaa kama mfanyakazi wako, nakupikia na kufulia na kufanyia nini, Hatushiriki chochote kile, yani tupo tu, mtoto mwenyewe mmoja. Sasa wewe utakuja kuongeza mtoto mwingine ni lini? Nikajifikiria pale, nikamwambia hebu naomba uniache, nikipata time vizuri kesho tutaongea, naomba uniache kwanza, maana sasa hivi nina mpango wa kurudi kwenye biashara. Basi akaniambia sawa. Kumbe mwanamke wakati huo ana laki kichwani, maneno ambayo ameambiwa kule nyumbani kwetu na ndugu zangu,
Mhm.
na yeye pia yakawa yanamtia hofu, yani akawa anakaa hana ujasiri ule.
Mm.
Yale madawa ambayo nilimwahi kipindi cha kwanza nikamteka kiakili, ni kama yameanza sasa kuisha, kwa sababu mwanamke alikuja kubadilika, yani baada ya kwenda kule nyumbani kwetu tu kwa ajili ya kwenda kuwasalimia na kuwapa pole,
Mm. Mm. Okay. Mm. Mhm.
alivyorudi karudi na maneno mengi yote haya aliyoniambia.
Mm. Yeah.
Nikaona huyu mwanamke mbona kabadilika. Ameenda kwa ndugu amemjaza maneno kwamba mimi natoa watu kafara. Kwa hiyo akae makini na yeye nisije nikamtoa kafara, nisije nikatoa mtoto kafara.
Okay. Okay.
Ndugu zangu hao.
Sawa.
Nikafikiria sasa hapa nafanya nini mimi?
Mm. Mm.
Mbona kama nimeshachafuliwa tayari.
Ndio.
Mwanamke akaniaga vizuri, akaingia ndani akalala. Akaingia ndani kalala. Kumbe amelala na moja kichwani.
Mm.
Mimi nikaa nimeamka asubuhi siku hiyo, kamwachia pesa mezani.
Mm.
Ile naweka pesa mezani, akaichukua ile pesa akaniponda nayo.
Hey, unapigwa na pesa. Mambo yamepamba moto.
Kanirudishia ile pesa, kanirushia ile hela.
Kwa nini haufanyi kazi?
Sasa nikamuuliza hii inamaanisha nini? Amekaa kimya, ananiangalia tu. Nikataka kumzaba kibao.
Mm.
Akarudi nyuma. Ndo akaanza kuniambia, bana, mimi nimeshindwa kuishi na wewe.
Mm.
Mwanaume gani wewe? Mwanaume upo upo tu umekaa humu ndani unakaa na mimi kama vile unakaa na mfanyakazi.
Mm.
Mtoto mwenyewe anakuwa huyu, huyu mtoto kuja kuongeza mtoto mwingine ni lini? Umekaa kaa tu, yani hata ujielewi, ujitambui, unazunguka zunguka tu. Sasa hivi hata kazini huendi. Si unawaza manini?
Mm.
Nikamwambia bana, mke wangu achana na wewe, hebu naomba ukae chini tuzungumze. Akaniambia sina haja ya kuzungumza na wewe na sitaki uje unitoe kafara wala sitaki mwanangu mtoe kafara. Nabeba mtoto wangu naondoka.
Mm.
I say, siku hiyo nilikaa, nilikuwa nina majonzi.
Okay.
Nilikaa siku hiyo nina majonzi siku nzima.
Mm.
Mwanamke kakusanya begi zake zote kabeba, kachukua mtoto, kaondoka, karudi nyumbani kwao.
Yeah.
Kwa sababu mwanaume amekaa tu kama picha ndani.
Okay.
Hakuna lolote linaloendelea. Yaani nikajisikia aibu, nikasema kweli kabisa wakija kusikia huko hata mashemeji zangu huko kwao, Mungu wangu, wanakuwa wananionaje mimi?
Mhm.
Wananichukuliaje?
Sawa.
Basi pale nyumbani kawa nimebaki peke yangu sasa.
Peke yako.
Kawa nimebaki mwenyewe.
Mhm.
Sasa nikawa nafikiria ni wapi niende kwa ajili ya kwenda kupata tiba.
Ndio.
Lakini sasa nikikaa nikifikiria tiba, yule mganga ambaye amechukua nguvu zangu za kiume kama maagano,
Mm. Mhm.
yule ni mkali. Hawa wengine nao naenda kwenye waganga wa kawaida.
Sawa.
Sasa nampata wapi mkali zaidi yake ili kusudi aniondolee hayo madude, anirudishie nguvu zangu za kiume?
Unajiuliza.
Najiuliza hapo, lakini tena nakuja najijibu mwenyewe kwamba lakini je, hizi nguvu zitarudi?
Mm.
Kwa sababu haya ni maagano. Basi mwanamke sasa kaondoka, nimebaki mwenyewe, niko pale nyumbani.
Mhm.
Siku hiyo ikapita, nilikuwa na mawazo sana, nikaingia jikoni nikajipikia chakula mwenyewe,
Mm.
kula chakula nakula, lakini hausikii yani kama una hamu ya kula, ninakula tu ile limradi, mawazo ni mengi sana. Kwa sababu jambo sasa lilikuwa ni siri, limeanza kuwa kama vile sio siri tena.
Mm. Mm.
Mpaka mwanamke kashaambiwa sasa kwamba mume wako ni mtoa kafara, kamtoa kafara mama yake, atakutoa kafara na wewe unaishi naye hapo mpaka mtoto huyo atamtoa kafara.
Mhm.
Basi siku hiyo ikawa imepita. Nilikaa na ile hali ya kutokuwa na mwanamke pale
Mm.
kama wiki nzima niko pale mwenyewe.
Mhm.
Sasa nikaja nikapata wazo cha kufanya hapa,
Mm.
inabidi nije nitafute mganga aende akaniangalizie, sio kunipa dawa, aniangalizie mimi tatizo hili nililonalo, je ni ukweli?
Mm.
Maana hapo sasa siamini amini sasa kwamba wale watu kule ndo wamenizima nguvu hivyo.
Lakini swalisha kupa taarifa.
Taarifa wamenipa, lakini sasa siamini kwenye ile hali ya ubinadamu ya kawaida. Sasa huamini kwa sababu mwanzoni ilikuwa inafanya kazi vizuri.
Sawa. Okay.
Basi sasa siku moja nikaa nimekaa kwenye kibanda fulani cha chips, nimeagiza chips pale na kula.
Mm. Mhm.
Akaja binti mmoja. Yule binti alivyofika pale, nilivyomuona tu kwanza nikavutiwa naye.
Mm.
Yule binti
Ndio.
anaonekana ni binti fulani mtaratibu sana.
Okay.
Nikawa nimemuita, nimemkaribisha kwenye meza yangu pale.
Mm.
Akawa ameagiza chakula na yeye, ile bili nikawa nimelipa mimi.
Ukawa umelipa yeye.
Nililipa ile bili ili kusudi akubali kuzungumza na mimi.
Sawa.
Baada ya hapo kweli yule binti akawa ananisikiliza.
Mm.
Tukawa tumezungumza pale, tukabadilishana namba. Katika kubadilishana namba, mimi nikaondoka.
Mm.
Yule binti naye akawa ameondoka, amekwenda kwao.
Mm.
Basi sasa tukawa tunapigiana simu zile za kutongozana sasa kwenye simu.
Okay.
Yule binti bana akawa amenielewa na yeye pia akawa amenipenda, sio yani akawa amenipenda kabisa.
Mm.
Kakubali kuwa na mimi, lakini sasa tatizo nililonalo mimi nalijua mwenyewe, yeye hajui.
Mm.
Yule binti baadaye, baada ya siku kadhaa alikuja akasafiri, kaenda Arusha.
Mm.
Kwenda Arusha, nikaa nimebaki pale mtaani sasa nawaza, sasa amesafiri kaenda Arusha hapa, hebu ngoja nijaribu.
Mm.
Pale pale mtaani kulikuwa na mabinti wako pale. Kwa sababu mimi kipindi hicho sana nilikuwa ni mtu nakaa nyumbani pale napika, najifulia. Umeona?
Mm.
Nikaa nimejaribu binti mmoja wa jirani. Nikaa nimemuita. Nikaa nimezungumza naye, nikamkaribisha kaingia ndani.
Mhm.
Nikamwambia, nikamuelezea situation bana, mimi nimekuelewa bana. Siku zote hizo bana, mke wangu wewe, mimi nilikuwa nakupenda kweli.
Mm.
Nikaanza kumdanganya pale, nikamdanganya. Yule binti akawa amekubali.
Mhm.
Kaingia naye mpaka chumbani sasa,
Sawa.
kwa ajili ya kwenda kushiriki naye sasa.
Okay.
Hapo sasa najaribu tena kwa mara nyingine.
Kwa mara nyingine.
Mara nyingine tena. Baada ya kujaribu mara mbili hapo nyuma, kwa mara nyingine, mara ya tatu tena kuja najaribu.
Mm.
Yule binti alihangaika.
Mhm.
Alihangaika, kanitomasa huku, kanishika kule, kashika kule, hakuna chochote. Yaani mzigo usimame. Yaani mpaka nikana, yaani unajua ile situation inapokuwa inatokea, unakuwa ukijiangalia wewe ni mwanaume, afu yeye huyu ni mwanamke.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa unakuwa unaangalia hivi, na maana wanaume wangu mimi uko wapi hapa?
Mhm.
Eh? Yule binti alihangaika vya kuhangaika, lakini wapi?
Okay.
Ah! Hatimaye yule binti akawa ametoka, akarudi nyumbani kwao, ni jirani.
Mm.
Kesho yake tena nikasema labda pengine huyo binti labda sikuwa na hisia naye, hebu ngoja nijaribu mwingine.
Yeah.
Kesho yake tena kuna binti mwingine akawa amepita pale, nikamuita, nikamwambia njoo na mazungumzo na wewe. Nikachukua namba yake ya simu, ni wa pale pale mtaani ambapo mimi naishi.
Yeah.
Chukua namba yake ya simu, tukaanza kuchat, tukachat, tukachat, tukawa tumeelewana, akawa naye amekubali kuja. Nilipofika pale kamkaribisha ndani kama kawaida, tukakaa pale sebuleni, tukala chakula, baadaye tukaingia chumbani, na yeye akahangaika kama mwenzie vile vile, shika huku shika kule, yaani hivi ananitomasa, lakini wapi, hakuna matokeo yoyote, yaani hakuna chochote.
Yeah. Mm.
Yule binti naye akawa ametoka. Nikasema hapana. Sasa wakati natoka pale ndani, nilikuwa naenda mjini kidogo, kuja kwenda kufanya maemezi.
Mhm. Mhm. Yeah. Okay.
Niko kwenye pikipiki, kuna binti mmoja nikamuona njiani. Sasa nikawa ni kama vile mtu yule wa kufanya majaribio, ule ulevi wa kufanya majaribio.
Ndio.
Yaani hapo sasa akili yangu inawaza tu kutibu.
Mm.
Natakiwa nitibu nguvu zirudi.
Sawa.
Ehe. Nikamwambia bodaboda simama, hebu mchukue huyu dada. Dada unaelekea wapi? Akasema naelekea mjini, yuko anatembea kwa mguu.
Eh.
Nikamwambia panda pikipiki twende. Yule binti akapanda pikipiki. Tuko njiani nikawa naongea naye. Bodaboda akatubeba, tuko wawili nyuma sasa. Akatubeba mshikaki.
Yeah.
Nikampa simu akaandika namba. Akafika alipokuwa anakwenda, mimi nikaenda zangu na mimi. Kina nikafanya maemezi yangu. Baadaye nikawa nimerudi, niko nyumbani najiandaa kupika, nikawa na chat naye yule binti.
Mm.
Chat naye.
Mhm.
Yule binti akaniuliza kwani wewe unaishi wapi? Nikamwambia mimi mbona naishi mtaani hapa hapo, wewe huwa nakuona mara nyingi tu.
Eh.
Akaniambia nielekeze nyumbani kwako nije. Nikawa nimemuelekeza.
Mhm.
Akaja. Huyo ni mwingine watatu.
Watatu. Mm.
Akaja. Sasa alivyokuja akakuta mimi sikio nilikuwa nimejipanga sasa. Yaani sasa ndio yale mambo ya wasanii wanasema sio unakula miogo, unakula karanga, unakula nini.
Okay.
Akakuta nimejikandika, yani nime miogo, makaranga, kila kitu.
Mm.
Nimejipanga, nimeshakunywa na maziwa. Nimetafuna matikiti. Amefika pale
Eh.
akakuta matunda pale, akala matunda. Wakati mimi nishajipanga, nimetulia namsubiri sasa.
Sawa.
Kamaliza kula pale, kaingia bafuni kaoga, tumeingia chumbani
Mm.
kama kawaida. Zoezi likashindikana. Binti kanishika, kanishika anavyojua, kanitomasa anavyojua.
Mm.
Hakuna hisia yoyote ninayoipata. Hapo ndo nilichoka, nikasema kweli nimekwisha. Na yule binti alikuwa ni mke wa mtu.
Mm. Alikuwa mke wa mtu.
Alikuwa ni mke wa mtu.
Aha.
Kamaliza pale, yani tulipomaliza tu pale, ile situation iliona kama ametoka.
Mm.
Akaondoka akarudi nyumbani kwake.
Ndio.
Sasa siku zilivyokwenda, wakati niko pale, kukaa na maneno kidogo sio mazuri, nikawa nayasikia nikirudi nyumbani.
Eh.
Nasikia wapangaji wenzako sasa wanakuambia, washikaji wale, mwanangu nakuaje?
Ah. Ehe.
Fresh. Eh bana, mbona siku hizi kama jina lako limebadilika hivi?
Mm.
Limebadilika kivipi? Ah, see, hapa mtaani sasa hivi skendo imekuwa ni wewe. Wewe mke wako kukimbia naona imezua tafarani kidogo kwa watu. Maana sio kawaida watu wakiangalia maisha yako unaishi maisha fulani mazuri sana.
Ndio. Mhm.
Kula upati shida, pesa zipo muda wote, mkeo afanye kazi, kama ni maji anasombewa, unalipa pesa, kila kitu.
Eh.
Sasa watu wanajiuliza kwa nini mkeo kakimbia. Sasa katika kupita pita zetu Tukaja kusikia wanakuzungumzia wewe, wanakutaja jina lako.
Mm. Ah, sawa.
Ehe, kwamba mwamba wewe bana una tatizo la nguvu. Na wale washikaji sasa mimi nilikuwa sijawaambia, hawajui chochote.
Hawafahamu kitu. Mhm.
Bwana wewe una tatizo la nguvu za kiume, huna nguvu wewe. Mimi nikamwambia nyie acheni utani. Nyie hayo mmeyasikia wapi?
Mm.
Sasa tumeyasikia wapi? Na kati tunakwambia tumeyasikia mtaani, mtaa mzima huu sasa hivi wewe hapa, wewe mtaa mzima huu. Wewe hujui sasa hivi jina walilokupa.
Mm.
Sasa hivi unaitwa Tajiri Hanisi.
Eh, nani?
Tajiri Hanisi.
Aha.
Aisee, nilishtuka.
Mhm.
Lile jina alivyolitamka ile jamaa, nikamwambia wewe acha masiara na mimi.
Eh.
Na kuanzia leo usije ukanipa ripoti yoyote wala usiniambie mambo ya kipumbavu tena.
Okay.
Nika nimetoka pale nimekasirika baada ya kuniambia vile yule jamaa.
Okay.
Kaniambia ukweli, ni kweli, ni kweli kabisa matatizo aliyoyasema.
Mm.
Ila sasa mimi nikakasirika, kwa nini aniambie?
Ah, sawa.
Hiyo ilikuwa siri yangu na amejua jua vipi na nani aliyefanya mpaka yeye akajua.
Ndio.
Kumbe wale mabinti ambao nilikuwa nawachukua si ni watoto wa mtaani, alafu ni wazawa.
Ah. Ah, wengine ni wa mtaani.
Wazawa. Kwa hiyo sasa wazawa wanakuwaga wakikaa sehemu stories wakikutana katika story kuna mada huwa zinaingia, alafu ni mabinti.
Okay.
Kajikuta wamenichafua, yani ule mtaa mzima jina langu likawa ni Tajiri Hanisi.
Mm.
Aisee, nilijisikia vibaya. Nikasema huu mtaa siwezi kukaa tena.
Ah.
Huu mtaa inabidi nihame. Sasa kipindi hicho hicho nilikuwa najifikiria, nikaa nimepigiwa simu na yule binti ambaye tulikutana naye
Mm. Mlikutana naye?
nilikutana naye siku ile naenda kula chips.
Mhm.
Nikachukua namba yake, akawa amesafiri ameenda Arusha. Akanipigia simu akaniambia nimerejea.
Ndio.
Kwa naomba tuonane. Nikamwambia mimi niko nyumbani. Akaniambia naomba nielekeze nifike mpaka kwako.
Eh.
Kwa sababu nilimwambia mimi sijaoa, sina mke.
Okay.
Mimi sina mke. Mimi naishi peke yangu.
Yeah.
Basi yule binti akawa amekuja mpaka pale, nikampokea, akaingia ndani. Sasa watu wakawa wanamuona.
Ah, unamuona.
Ingia ndani, ingia ndani. Mimi natoka nje, nachukua bodaboda, naingia mjini supermarket, nachukua vinywaji, nachukua bia za kopo, bia za take away zile, na kuja nazo ndani. Mule ndani ni party, tunakunywa bia huku tunapiga story.
Mm.
Kunywa bia huku tunapiga story.
Eh.
Sasa yule binti baada ya kukaa naye, nilikaa naye kama siku tatu, hatukufanya chochote.
Sawa.
Kidogo nikaa nimemuona huyu kidogo nimuelewa, ana uwezo wa kutunza siri huyu. Hebu ngoja, huyu ana uwezo wa kutunza siri.
Anaweza? Ehe.
Ngoja nimshirikishe labda jambo langu hili kabla sijajaribu chochote.
Mm.
Pengine anaweza akanisaidia. Nikawaza ila nikaona sio sawa. Nikimwambia mwanamke kweli anaweza kunisaidia au ndo ataenda kunitangaza tena. Hapo sasa najifikiria
Okay.
nimwambie au nisimwambie.
Mm.
Lakini nikamwambia kuna kitu naomba kesho, kuna kitu naomba tuzungumze, naomba kesho nisindikize sehemu.
Eh.
Akaniuliza sehemu gani? Nikamwambia utaijua. Wewe ngoja kesho pakuche, alafu nisindikize, tukifika utajua ni wapi.
Ndio.
Akawa amekubali. Sasa
Mm.
tukawa tumelala pale na yeye alilala siku hiyo.
Sawa.
Ila sikufanya naye chochote. Yaani siku nilijilewesha mipombe mingi kabisa nikalala nimezima.
Okay.
Palipokucha asubuhi kaa nimemwamsha.
Mm.
Kaamka pale, katengeneza chai, tukanywa chai pale. Kaingia kaoga, katoka, kajiandaa sasa kwa ajili ya kunisindikiza hiyo sehemu niliyomwambia.
Okay.
Tukawa tumetoka pale. Nikarudi moja kwa moja mpaka kule Ibadakuli sasa. Kwa yule mzee kipofu ambaye alinipa dawa mara ya mwisho na yenyewe kufanya kazi.
Sawa.
Nikawa nimerudi naye, nimekwenda naye mpaka kule.
Mm.
Fika kule, yule mzee alivyoniona akaniambia umerudi na maana kwamba dawa haijafanya kazi.
Ndio.
Nikamwambia ni ukweli mzee, dawa ulionipa hakuna kazi yoyote imefanya.
Ndio.
Yule binti yuko nje, mimi niko ndani. Yule mzee akaniuliza,
Mm.
huyo uliyekuja naye nje ni nani? Mzee haoni.
Okay.
Uliyekuja naye nje ni nani yako? Kaambia huyo niliyekuja naye nje ni rafiki yangu.
Mm.
Akaniambia huyo binti
Eh.
ana roho ya ubinadamu.
Mhm.
Ulikuwa unajifikiria kumwambia ukweli matatizo ulionayo, ila ukasita.
Mm.
Hata ukimwambia yule binti, uwezo wa kukusaidia hana, ila ana uwezo wa kukutunzia siri yako.
Sawa.
Kitu ulichokifikiria mwanzo hakikuwa kibaya, ningemwambia tu.
Mm.
Sio kila mwanamke, si binti unayemuona ni kilopolopo. Kuna wengine wanakuwa wana siri, anatunza siri ya mtu, anaheshimu kitu cha mtu, maneno ya mtu. Mimi nikamwambia mzee sawa, lakini mimi naomba sasa ufanye kitu kimoja mzee.
Ehe.
Naomba unisaidie kwa sababu nishakulipa.
Ndio.
Naomba unitengenezee dawa itakaenda kufanya kazi. Mzee akaniambia malipo ya dawa ile na hii ni tofauti.
Eh.
Sasa hivi natakiwa nikuangalie kwanza.
Ehe.
Sasa ile hali kukaa vile, mzigo kuwa usimame au ucheze ufanye chochote, ikawa ni kama vile nanitengenezea kitu kama ugonjwa yani.
Eh.
Yaani kuna muda nakuwa nikiingia kuoga, unakuwa unabandua ngozi.
Ugonjwa. Ehe. Okay.
Yaani kama vile ngozi, kama vile ni kidonda kinaokina, kama vile nyoka anajivua gamba.
Sawa.
Unakuwa unabandua ngozi zile sehemu za siri.
Okay.
Yule mzee akaniambia cha kufanya hapa, unatakiwa ulipie kuku, lipia kuku
Mm.
mweusi, maana yule mzee alikuwa anafuga mifugo pale pale.
Ndio.
Akaniambia inabidi ulipie kuku mweusi hapa kwangu, nikutengenezee nini?
Mhm.
Nikujaribu kukutengenezea dawa nyingine tena.
Mm.
Nikamwambia sawa, nikatoa hela nikalipia kuku.
Mhm.
Wakamleta jogoo mweusi pale.
Mm.
Fika pale, yule mzee akaniambia muite huyo binti aje.
Mm.
Sasa nikamwambia mzee, huyo sio mke wangu mimi. Huyo ni binti tu tumekutana. Akaniambia wewe muite aje.
Ndio.
Kumwamini na maana kwamba mpaka kumwambia kusindikize hapa, hata akiyajua haya ambayo wewe unataka asiyajue, inatosha tukashajua wewe hapo kwa mganga.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Kamuita yule binti akawa amekuja.
Mm.
Kaa nimekaa naye pale ndani. Yule binti sasa wakati huo alikuwa ameshaanza kunipenda, yani unajua yeye anaamini mimi mke sina.
Ndio.
Yaani niko single. Kashaanza kunipenda sasa.
Sawa.
Basi yule mzee akatengeneza madawa yake pale. Baadaye akaniambia basi nenda kakojoe mkojo.
Mm.
Kenda nikakojoa. Kojoa mkojo nikauleta. Akawa amemwagia mwagia yule kuku pale.
Mhm.
Akafanya fanya madawa yake anayoyajua.
Okay.
Alafu akaniambia mtaje jina huyu kuku. Yaani jina langu mimi nimuite yule kuku jina langu.
Eh. Sawa.
Yaani kama vile najiita mwenyewe sasa. Nikamtaja jina yule kuku ambalo ndo jina langu.
Mm.
Alafu akaniambia mpige huyo kuku aondoke. Huwezi amini yule kuku nilikuwa nikimpiga, amekaa chini yule kuku, hajafungwa kamba.
Mm.
Ila haondoki yule kuku pale pale, halii.
Yuko pale pale.
Maana kuku huyu, kuku ukimgusa kidogo lazima alie.
Eh.
Yule kuku halii, unampiga piga yule kuku halii, unamtoa nje, unamsukuma na miguu, kuku hatembei, amekaa katulia.
Mm. Okay.
Yule mzee akatikisa kichwa, akaniambia unamuona huyo kuku?
Mm.
Nikamwambia ndio. Akaniambia ugonjwa wako ndo uko hivyo.
Ah.
Yaani ni kama kuku unavyomuona alivyokaa kimya hivyo, hafanyi chochote, harukiruki, hafanyi nini.
Ndio.
Ndivyo sehemu zako za siri zilivyokuwa sasa hivi. Yaani ni pambo tu.